Matumizi ya internet yamezidi kuongezeka duniani kote, ambapo watumiaji wa internet wamefikia sawa na asilimia 63 kwa tafiti za mwaka 2019. Matumizi hayo yakijumuisha kuangalia video mitandaoni kama unavyoangalia video hii, pia hata kutumia internet kwa lengo la kibiashara. Si hivyo tu, hata matumizi ya Instagram, WhatsApp, Twitter au X app pamoja na Facebook yamekuwa sana yakitegemea internet. Unajua, kabla ya Tanzania kupata uhuru mnamo mwaka 1961, chanzo cha mawasiliano kipindi hicho kilikuwa ni cha kupeana taarifa kwa njia ya mdomo. Yaani kama kuna tukio limetokea Dar es Salaam na anatakiwa mtu wa Kigoma alifahamu, basi alitafutwa mtu ambaye alikuwa anaambiwa tukio hilo, kisha mtu huyo anasafiri kwa umbali wa kilomita 1239 mpaka Kigoma na kufikisha ujumbe huo ambao ameambiwa. Na kutokana na umbali huo kuwa mrefu, ulisababisha safari hii kutumia miezi miwili au zaidi. Lakini changamoto kubwa ya njia hii ya awamu ya kwanza ya kupeana taarifa kwa njia ya mdomo ilikuwa inadanganya sana, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anapeleka taarifa hiyo kuna kipindi alikuwa anasahau aliyoambiwa na kuongea nayo yakumbuka. Hata muda mwingine alikuwa anatunga maneno yake pia. Hii inaweza kukuchekesha kidogo. Baada ya hapo ikaja awamu ya pili ya kupeana taarifa kwa njia ya barua na posta, na kufikia mwaka 1960 kabla ya uhuru, serikali ya awamu hiyo ikajikita katika kuboresha miundombinu ya mawasiliano pamoja na vituo vya posta. Hata hivyo, mwaka 1970 baada ya uhuru, Tanzania ilianzisha shirika lake la mawasiliano linalojulikana kama TANICOM ambalo lilisaidia kupanua sekta ya mawasiliano, na hapo ndiyo redio ya kwanza ikaanzishwa mnamo mwaka 1971 na ilijulikana kama Radio Tanzania Dar es Salaam. Kufikia mwaka 1993 Tanzania ikaanzisha shirika lake jingine la mawasiliano linalojulikana kama TTCL, na shirika hili likachukua majukumu yote ya shirika la zamani la TANICOM. TTCL iliboresha na kukuza matumizi ya simu na kuanzishwa kwa simu za mezani na vituo vya simu. Na kufikia mwaka 2000 makampuni mengi ya simu za mikononi yakaanza kuingia, mfano Airtel ambapo kipindi hicho ilijulikana kama Celtel, Tigo ambapo kipindi hicho ilijulikana kama Movit, na kuchangia kuongezeka kwa makampuni kama Vodacom hata TTCL yenyewe. Mawasiliano ya mwaka 2000 yalitegemea sana network ambayo yalisaidia watu kupiga simu na kutuma SMS au jumbe, hayakuruhusu watu kujiunga na bando au MB. Na kufikia mwaka 2010 matumizi yakabadilika kutoka network na kuwa internet, na watumiaji walifurahi sana maboresho hayo ya internet kwa kuwezesha kuingia Google, Facebook, hata matumizi ya YouTube, na maboresho yakaja na matumizi ya MB. Shida inakuja pale unapoambiwa internet imekosekana nchini kutokana kuwa nyaya za internet za baharini kukatika. Shida hii imekuwa ikiwachanganya watumiaji wa simu kutokana kuwa pale wanapopiga simu zao au kutuma SMS kwa ndugu na jamaa zao, cha ajabu simu zao zimekuwa zikiita na kuwafikia. Lakini mtu akiwasha data na kuingia mtandaoni, mfano mtu akitaka kutumia WhatsApp anakutana na ujumbe unaomwambia hakuna internet. Je, neno internet lina maana gani? Kwa nini kabla ya internet tuna neno network? Pia neno data lina maana gani? Hata kwa nini vifurushi vya bando, dakika na SMS haviingiliani? Majibu yote haya utayapata hapa Perfect Side TZ. Kipindi ni nini maana ya internet, data na network? Internet ni nini? Kabla tujajua maana ya neno internet, kwanza tujue maana ya neno network. Neno network kwa Kiswahili inamaanisha ni mtandao. Ili tuelewe neno hili la mtandao, lazima tuje kwenye uhalisia wa maisha ya kawaida. Namaanisha hivi, chukulia mfano wa neno ukoo. Kila mtu hapa alipo ana ukoo wake. Mfano mzuri tutatumia ukoo wa Wachaga. Wachaga wanapokwenda nyumbani kila mwisho wa mwaka wanataka kujua, je, ukoo wao umekuwa kwa kiasi gani? Yaani nani kaoa na nani kaolewa na idadi ya watoto waliozaliwa ni wangapi. Sasa kile kitendo cha kutaka kujua ukoo wao umekuwa kwa kiasi gani, kwa lugha nyingine inamaanisha wanataka kujua network yao imekuwa kwa kiasi gani au mtandao wao kwenye ukoo umekuwa kwa kiasi gani. Nadhani umeanza kupata picha ya neno network. Kwa hiyo neno network limechukuliwa kama ni kikundi cha watu kinachojuana na kinachobadilishana mawazo. Mfano mzuri ni ukoo au familia. Ndio maana mawasiliano ya mwaka 2000 nchini Tanzania yalitegemea sana network, hasa kwenye kupiga simu na kutumiana SMS yaliyofanyika ndani ya nchi tu. Na ndio maana kwenye namba za simu network ya Tanzania inatambulika kwa alama ya kujumlisha 255. Pia hata ukienda Kenya utakuta wana network yao inatambulika kwa namba za simu alama ya kujumlisha 254. Na hapo utakuwa umeelewa nini maana ya neno network. Lakini kwa nini tuna neno jingine linalojulikana kama internet? Neno internet kwa lugha nyingine linajulikana kama interconnection, yani kwa Kiswahili ni mwingiliano kati ya kitu na kitu. Hivyo internet limesimama kwa tafsiri ya kuunganisha network moja na nyingine. Mfano, ukitaka kuunganisha network ya Kenya yenye utambulisho wa namba za simu alama ya kujumlisha 254 na network ya Tanzania yenye utambulisho wa namba za simu alama ya kujumlisha 255, hapo ndio tunapata neno internet. Je, nyaya za baharini zina maana gani? Kwa nini zinajulikana kama ni nyaya za internet? Kwa nini mitandao ya simu isitumike kuunganisha internet? Kwa sababu tumeshajua neno internet linatumika kuunganisha network moja na nyingine.
Mfano wa network ya Kenya na network ya Tanzania zikiungana, kile kitendo kinaitwa internet. Kwa mtu ambaye hajaelewa, chukulia mfano huu mzuri. Ukitaka ukoo wa mtu aliye mkoa wa Arusha kuungana na ukoo wa mtu aliye mkoa wa Mwanza, kile kitendo kinaitwa interconnection, yani ni mwingiliano wa koo mbili. Kwa sababu koo hizi mbili zinaweza kushikiliana katika taarifa tofauti tofauti na kuchangia mila na desturi. Na nikakuelewesha neno network linamaanisha ni kikundi cha watu kinachojuana na kubadilishana taarifa. Nikakupa mfano wa ukoo au familia, kwa sababu kila ukoo una mila zake na desturi zake. Hivyo kitendo cha ukoo mmoja kwenda ukoo mwingine, pale umefanya interconnection, yani koo mbili zimeingiliana na kubadilishana mila na desturi. Hivyo hivyo kwenye upande wa mawasiliano, kila nchi na network yake. Mfano hapa Tanzania tuna network yetu na inawakilishwa kwa namba za simu alama ya kujumlisha 255. Yaani sisi wote wa Tanzania ni kitu kimoja kwenye kupiga simu na kutumiana SMS au ujumbe. Ila ukitaka kupata taarifa za Kenya lazima uunganike na network yao inayotambulishwa kwa namba za simu alama ya kujumlisha 254. Sasa hichi kitendo kinaitwa interconnection au internet. Kwa Kiswahili inamaanisha ni mwingiliano wa network. Sasa kwa nini tuna nyaya za baharini zinazojulikana kama waya za internet? Je, minara ya simu haiwezi kufanya kazi hizo na kuitwa minara ya internet? Sasa tega sikio vizuri ni kueleweshe. Minara ya simu inatumika kutoa huduma za network au za mtandao, ndio maana minara hii inaitwa mitandao ya simu. Kazi yake kuu ni kumuunganisha mtumiaji wa simu mmoja na zaidi, huku ikihusisha watoa huduma wa mtandao. Mfano wa watoa huduma hao ni Vodacom, Airtel, Tigo, Halotel hata TTCL. Makampuni haya yote yanachukua majukumu ya kufunga minara ya simu kwa sababu gharama ya ufungaji wa minara ya simu ni kubwa mno, ambapo mtu wa kawaida hawezi. Hata hivyo, kiwango cha chini cha kufunga mnara mmoja kinaanzia milioni 100 na kuendelea kwa pesa za Kitanzania. Ndio maana makampuni haya yote yanajenga minara ya kutosha ili kuwezesha wewe mtumiaji wa simu ufikiwe na huduma ya mtandao au network kwa urahisi zaidi na uweze kupiga simu au kutuma ujumbe. Na sababu ya kujenga minara mingi sehemu moja ni kwamba minara ya simu inamuunganisha mtumiaji wa simu kwa mfumo wa wireless, yani simu yako inaunganika na mnara bila kuwekwa waya. Kutokana na hiyo sababu, minara inakuunganisha wewe mtumiaji huku ukirusha mawimbi hayo mpaka kwenye simu yako kwa umbali wa kilomita 3 mpaka kilomita 7. Ndio maana unapokuwa mbali na mnara zaidi ya kilomita 7 utashangaa simu yako itashusha zile baa za network, ikimaanisha upo mbali na mnara ambao utakusaidia wewe kuwa kwenye mtandao au network. Mfano mzuri, unapokuwa safarini, ukifika sehemu ambayo hakuna minara ya kutosha, utaona hichi kitu kwenye simu yako. Baa za mtandao zitaanza kushuka na zikifikia chini zitakuandikia no service. Ndio maana makampuni mengi ya simu yanajenga minara ya kutosha kila baada ya umbali wa kilomita 7 au umbali utategemeana na teknolojia yenyewe ya mawasiliano, kama ni GSM, 4G au hata 5G pamoja na CMDA. Najua utajiuliza kuwa kwa nini redio haina minara mingi kama minara ya simu. Usichokijua ni kwamba mawimbi ya redio ni tofauti na mawimbi ya simu. Mawimbi ya redio yanatumia mawimbi ya kati au mawimbi madogo, lakini mawimbi ya simu ni mawimbi makubwa au kitaalamu yanajulikana kama high frequency. Sasa kwa nini redio inatumia mawimbi ya kati na haina minara mingi wakati simu inatumia mawimbi makubwa na ina minara mingi? Kisayansi hatumaanishi kuwa kitu chenye mawimbi makubwa ndio kinaweza kusafiri umbali mrefu, ila kitu chenye mawimbi makubwa huwa kinasafiri umbali mdogo na kitu chenye mawimbi madogo huwa kinasafiri umbali mrefu zaidi. Ndio maana redio inatumia mawimbi madogo ambayo hayahitaji kuwa na minara mingi kama matumizi ya simu. Kwa sababu simu inatumia mawimbi makubwa, ndio maana inahitaji minara mingi, na ndipo pale mawimbi yanapoishia utajengwa mnara mwingine kuendeleza kusukuma mawimbi hayo. Na faida ya kutumia mawimbi makubwa ni kwa sababu mawimbi makubwa hutumika kuzuia taarifa kuchelewa. Yaani ukiwa unaongea na simu kwa mtu ambaye yupo Mbeya na wewe upo Mara, inatakiwa muongee kama mpo karibu, yaani ana kwa ana. Lakini redio yenyewe inatumia mawimbi ya kati, ndio maana taarifa zake zinakuwa zinachelewa. Mfano mzuri, wakati wa kipindi cha mpira, ukitazama TV na ukisikiliza redio, taarifa huwa zinapishana. Nadhani ushaelewa sasa lengo la kampuni za simu kufunga minara mingi ni nini. Si hivyo tu, makampuni haya yamewezesha kitu kinachoitwa closed network, yaani mtu mwenye line ya Tigo anaweza mpigia simu mtu mwenye line ya Airtel, Vodacom, Halotel au hata TTCL. Na hapo ndo tunaelewa kuwa minara ya simu haitumiki kuunganisha mitandao ya nchi mbili tofauti tofauti, mfano Kenya na Tanzania, bali mitandao ya simu inatumika kutoa huduma za network nchini. Ndio maana Kenya wana mitandao yao, China wana mitandao yao, hata Tanzania tuna mitandao yetu ya simu, kwa sababu mtandao wa simu hauwezi kurusha mawimbi yake umbali mrefu zaidi. Sasa nyaya za baharini zinafanya kazi gani? Nyaya za baharini zinajulikana kama fiber. Nyaya hizi ni nyaya za mawasiliano, kazi yake kuu ni kuunganisha network moja na nyingine.
Nyaya hizi ndio zinaweza sasa kutumika kuunganisha network tofauti tofauti, mfano network ya Kenya na network ya Tanzania. Sasa kwa kuwa kila nchi ina network yake, mfano Marekani, Tanzania, Kenya hata Uganda, nyaya hizi za baharini zinazojulikana kama fiber zinatumika kuunganisha network zote duniani na kuwa kitu kimoja. Na hapo linakamilika neno la internet likimaanisha neno la interconnection, yaani mwingiliano wa network. Lengo la kutumia internet ni kutokana kuwa kwa kuwa teknolojia ya mawasiliano imezidi kukua, mfano kila nchi sasa hivi imekuwa na uvumbuzi wake wa vifaa vya kimtandao, nikimaanisha uvumbuzi wa YouTube, Instagram, hata mifumo mingi ya mitandaoni pamoja na biashara za mitandaoni imeibua neno hili internet. Kutokana kuwa WhatsApp iliyotengenezwa Marekani, ukitaka wewe kuitumia lazima uwe kwenye internet, yaani taarifa zako zitapita moja kwa moja kwenye hizo nyaya za baharini mpaka WhatsApp kituo kilichopo Marekani. Na ndio maana ukiambiwa hakuna internet, nadhani utakuwa umeelewa kuwa hakuna muunganiko kati ya network ya Marekani na network ya Tanzania. Cha kushangaza, nyaya hizi za fiber zenyewe hazipitishi umeme, ila zinapitisha data kwa mfumo wa mwanga. Kama hujui neno data, ngoja nikueleweshe. Data ni neno linalosimama badala ya maneno kama miziki, video, picha, hata magemu. Haya yote yanaitwa data kwa neno moja. Ndio maana kuna vifaa vinavyohifadhi data hizi. Mfano mmoja wa kifaa hicho ni flash, memory card, hata storage ya simu yako. Na data hizi zinapimwa kwa KB, MB hata GB. Namaanisha hivi, chukulia mfano wa kawaida unavyoenda kununua mchele dukani, huwa mchele ule unaopimwa kwa kilogram, yaani unataka mchele wa kilo 1 au hata zaidi. Hivyo hivyo data hizi huwa tunazipima kwa sifa zake zinazojulikana kama KB, MB hata GB. Ndio maana unakuta mtu anakuuliza huo mziki una MB ngapi au movie yako ina GB ngapi. Na ukitaka kupata data hizi mitandaoni lazima ujiunge kifurushi kuanzia MB hata GB, na utawasha data kwenye simu yako, lengo upate data hizo kama ni miziki, video, hata picha kutoka kwenye network tofauti tofauti duniani. Ila nani anakuwa na hizo data? Waliotengeneza Facebook, YouTube, Google, hata Instagram pamoja na mitandao yote ya mawasiliano duniani, hao ndio wanatengeneza sehemu za kuhifadhi data hizo na wanaita server. Kwa hiyo wewe mtumiaji unavyopost picha yako ambayo inaitwa data kwenye page ya Facebook, picha yako inasafiri moja kwa moja kutoka kwenye network ya Tanzania, inapita kwenye hizo nyaya za baharini mpaka Facebook na kuhifadhiwa huko. Ndio maana nyaya hizi zikikatika, hatupati mawasiliano ya nchi na nchi, na hatupati mawasiliano kutoka kampuni za Facebook, Google, YouTube, hata matumizi ya TikTok na Instagram hayatakuwepo, kutokana kuwa hakuna internet au interconnection kati ya network zao na network zetu. Lakini mawasiliano ya ndani ya nchi yatakuwepo kwa sababu tupo kwenye network ya ndani. Nadhani umeelewa sasa kuwa neno network ni kikundi cha watu. Mfano tukija kwenye mambo ya mawasiliano, Tanzania tuna network yetu inayotambulika kwa namba za simu alama ya kujumlisha 255. Lakini tukitaka taarifa au data za nchi nyingine lazima tu tumeunganika kimawasiliano, na kitendo hicho kinaitwa internet na kinaunganishwa na fiber za baharini. Ikitokea waya hizi zimekatika, hatuwezi kuungana. Ndio maana tunapewa ujumbe wa neno no internet, yaani hakuna muunganiko, kwa sababu wanaomiliki Google, Facebook, YouTube, hata TikTok na mambo mengine ya kimtandao wapo nchi za nje. Tumeunganishwa nao kupitia nyaya hizi za baharini zinazojulikana kama fiber, kutokana kuwa mitandao ya simu haiwezi kurusha mawimbi yake umbali mrefu. Na hapo nadhani utakuwa umeelewa vizuri kabisa. Hii ni Perfect Side TZ, bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na kugusa kengele. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Perfect Side TZ, innovation for the future.